Tujaonana muda mrefu kabisa, eh? Baada ya uchaguzi wa toka 2020 mara ya mwisho ndo tulifanya mkutano hapa, na baada ya hapo hatukuonana tena, si ndio? Mimi nilikimbia jamani, si mlisikia? Yule boy aliniwinda, eh? Si mlisikia jamani? Yule boy aliniwinda na mimi nikasikia sauti ya Bwana, Lema, mchukue mama na mtoto. Wewe ukisikia sauti ya Bwana unafanyaje? Eh? Unafanyaje? Nyie mnasema mimi mwoga. Mimi nisikia sauti ya Bwana, Lema, mchukue mama na mtoto uende naye mpaka nchi nitakayokuambia, ukae huko mpaka nitakapokuita. Nikamchukua Neema, watoto, nikatii sauti. Yusufu naye babake Yesu, si mnajua wenyewe, naye aliambiwaga mchukue Maria na mtoto, nendeni Misri, kaeni huko mpaka mambo yatakapokuwa shwari. Herode alivyokufa, Yesu akarudi Israeli, sio? Na mimi nimekaa zangu huko, sauti ikanijia tena, Lema, yule aliyekuwa anataka roho yako na mtoto hayupo, yuko Chato amelala, sasa unaweza kurudi. Kwa nimerudi jamani, sawa? Eh? Kwa sijawatosa, sio? Ningekuwa nimewatosa, nilipokuwa ni pazuri sana kuliko hapa mara 1000. Nawapenda sana watu mimi. Maisha yangu kabisa natamani siku zote Mungu anisaidie nijue kusudi la kuishi ni kupenda watu. Basi. Hata ukipewa kila kitu dunia hii, ukapewa nyumba zote za mji huu, ukapewa magari, ukapewa mashamba, ukapewa kila kitu, kama moyo wako haujali watu, hauna huruma na watu, wewe ni kama punda tu kabisa, punda tu, sio? Sasa tumeanza kuongea tena katika uzinduzi wa operation inaitwa hii, inaitwa Operation Kucha. Kataa uchafuzi katika uchaguzi serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Kucha. Yaani unawakwarua kweli kweli hao watu. Sawa jamani? Operation nini? Kucha, kataa uchafuzi uchaguzi serikali za mitaa. Na leo ni mkutano wetu wa tatu, na tumesema tutafanya mikutano hii midogo midogo ndani mingi. Lengo kabla ya uchaguzi tuwe tumefanya mikutano 100. Baada ya wiki mbili, wiki tatu, tutafanya mpaka mikutano mitatu minne kwa siku, kama tulivyofanya wakati wa kampeni, ili tuhamasishe umma. Lakini kuna kitu nimegundua toka nimeanza hii mikutano na kinaniumiza sana. Mmekata tamaa sana. Mmekata tamaa sana sana. Ni kweli, eh? Na leo nitaongea kama mwanasiasa, lakini Mungu anisaidie pia niongee ile habari ya kukata tamaa. Kienda mahali popote, nimeenda mikoa wa Tanga, majimbo yote, kata zote, kwenye operation tuliyofanya na mwenyekiti Mbowe. Nimeenda Manyara, kata zote, majimbo yote. Nimefanya mkoa wa Arusha, tumefanya na mkoa wa Kilimanjaro. Mmekata tamaa. Lakini ukiwa unatembea juu ya moto au simami, unaendelea kutembea, pengine utatoka katika moto ambao unakunguza. Yaani ukiwa jehanamu au juti wakati umekaa jehanamu, unaendelea kwenda mbele. Mimi ningekuwa kukata tamaa, ningekata tamaa kwa pesa. Wakati nakimbia nchi hii nilikuwa na ofa ya kuwa mbunge wa jimbo hili, na huyu boya, huyu Gambo huyu alikuwa kwenye hivyo vikao.
Huyu na hata wakati fulani mkurugenzi wa usalama wa taifa Bashiru wataka kunipa pesa si chini ya bilioni 1 na mimi kuwa mbunge jimbo hili. Nilikataa. Nilikataa kwa sababu moja tu. Mimi wakati naomba ubunge Arusha mjini kwa mara ya kwanza, sikuwa na sura ya kuwa mbunge, ila watu wanyonge sana walinitia moyo nikawa hadi mbunge kabisa. Mimi sina historia ya baba yangu kuwa mbunge wala mama yangu. Nilichangiwa fedha na watu mitaani. Nilikuwa natumia Volkswagen, sio? Mnakumbuka 2005 wakati niko TLP. Tunakuja kwenye mikutano wakati mwingine hata hela ya mafuta generator hatuna. Unaishiwa mafuta katikati ya mkutano, wananchi wanachanga wanakuwekea mafuta. Unaishiwa betri kwenye maiki, mwananchi anachukua maiki, anafungua, anaponda ponda betri, anakuwekea kwenye maiki. Peoples, koti ambalo nilipigia picha 2005 wakati naanza kugombania ubunge nikiwa mtoto sana, lile koti nililikuta studio, alikuwa langu. Maana yake nini? Maana yake heshima ambayo nyie mlinipa na mkaniamini haina price tag, haina thamani ya kubadilishana na mtu yoyote. Hata nilipotoroka nilikamatwa Kajiado, Bisili Kenya. Simlisikia? Kamatwa Bisili, nilipigwa simu Kenya, nikakamatwa kwa amri ya Rais Uhuru wa Kenya. Unajua kuna vitu vingine ni vibaya lakini pia vina ujiko sana. Kukamatwa kwa amri ya marais wawili pia ni jambo muhimu sana kwenye ukoo. Anyie mnakamatwaga na mabalozi tu mitaani. Nikakamatwa. Nilipokamatwa nikapelekwa kituo cha polisi Kajiado. Nilikamatwa na watu wanaitwa Recce. Recce ni Special Force, komando wa Kenya. Na ndugu zangu, nilipokuwa nasikiza maelezo naambiwa mimi eti nilikuwa nataka kumpindua Magufuli. Nikaambia wale polisi, mimi zaidi ya kumpindua waifu siwezi kupindua kitu kingine duniani. Hii uongo hii. Mke wangu mimi angekufa pale Kajiado pale, angekufa na heart attack. Aliposikia neno hilo aliniambia tu, God bless. Labda mlitaka kufanya vitu vibaya hivi hata mimi sijui. Nikamwambia huu ni uongo, tutashinda na Mungu atashinda. Ila nikuombe, nikirudishwa Tanzania, wewe usinifuate mimi, nenda mbele mpaka Nairobi, utamkuta Mungu anakusubiri. Ndugu zangu, nilipiganiwa na taasisi za kimataifa, nilipiganiwa na vyombo vya habari, wanasheria wa Kenya ambao siwajui. Mimi na ushuhuda kabisa, ushuhuda wa ile Bwana asifiwe, mimi nao. Yoshana ile hadi kanisani mtu anaruka anataka kugusa ceiling board, mimi nao ushuhuda wa hivyo. Ikaja oda nyingine, huyu achukuliwe akae, achukuliwe hoteli. Nikachukuliwa hoteli ikalindwa na mamitutu, wanasubiri vikao kesho yake, wakae viongozi wakuu wa Kenya wafanye maamuzi. DPP wa Kenya wakati huo ambao sasa ni mkurugenzi wa usalama wa taifa, kwenye kikao ndo aliwaambia huyu kijana ana makosa, mwachieni aingie Nairobi, tumpe hifadhi ya miezi 5, lakini aondoke ndani ya mwezi mmoja Kenya. Ndugu zangu, mimi nikaondoka, nikaenda Canada, nikaanza maisha kule. Baadaye alikuwa anatafuta maisha yangu akafa, na sasa nimerudi. Huyo sio Mungu, ni nani? Ni babako. Huyo sio Mungu huyo. Sasa nimeanza historia, nataka mjue kwa nini hamtaki kukata tamaa. Mimi toka nimeanza siasa hizi, mji huu Nchi hii nimekwenda lock up zaidi ya mara 100. Lock up. Toka nimeanza siasa 2015 mpaka na 20 peke yake, nilikuwa naenda mahakamani mara 4 kila mwezi, miaka 5 mfululizo. Nimetishiwa kuuawa, nimekoswa kuuawa, nimeenda magereza mara nyingi, tumesumbuliwa biashara zetu, wake zetu mke wangu ametishiwa, familia imekuwa haina amani, mpaka mamangu anaumwa pressure leo. Kwa sababu ya kukata tamaa nayo. Lakini kukata tamaa wakati hali ya nchi inaendelea kuwa mbaya ni dhambi kubwa kupita maelezo. Mbaya sana. Ukitembea mtaani ukaona wa vijana, katika vijana 10 unaokutana nao nchi, 7 asubuhi wamekunywa pombe. Watu wana hali mbaya. Hakuna mzazi ana furaha kuona kijana wake ni mlevi asubuhi, ila ana jeans. Ukienda pale Shivers pale hapo Mrina nyuma Golden Rose, watoto wa kike wadogo miaka 17, 18, 19, 20 wanauza miili yao kwa shilingi 3,000, 5,000. Nilisema maneno haya Muheza 2,000. Mimi sio mteja, wewe ndo unajua. Mzee anataka niitikie uniharibie maisha yangu nini? 2,000 bana, nalazimishia kabisa huyu jamaa. Acha uboya bwana. Peoples, nilisema maneno haya Muheza. Kijana mmoja akasema hivi, mheshimiwa, hapa wanakopeshwa. Msicheke. Msicheke. Ni ishu ya kuomba rehema kwa Mungu. Hata wewe unafikiri ni tajiri, we mama unafikiri una hela, mtoto wako anafanya kazi ya mshahara wa 600,000, anaendesha gari ya milioni 50, naye anaendaga Shivers, ila Shivers yake ya kimkakati na ya simu. Sijui kama mmenielewa. Huwezi kuwa unafanya kazi ya 500,000 kwa mwezi. Nakutana navyo mimi huko barabarani. Hai hai. Katoa wapi gari? Anaendesha gari ya milioni 50, kazi yake customer care Voda, mshahara 500,000. Unampeleka kanisani kabisa, unaenda kutoa naye ushuhuda. Bwana asifiwe. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kutoa ushuhuda, binti yangu ameanza kazi, hana mwaka amenunua gari. Yesu kambariki. Sio Yesu, kabarikiwa na mabwana kama sisi 10 100. Sijui kama mmeelewa. Nasema nini? Kila familia inapitia ziaka na kejeli ya umaskini nchi. Kila familia. Ni wakati napanda hapa nilikuwa naangalia mtaro. Unajua, unaweza ukafikiri hapa ni Sudani ama Somalia inakopigwa na vita. Nikamuuliza dereva wangu, watoto watakuwa wanaanguka na kuumia sana. Hebu niambie, serikali inakuja kuchimba mtaro kama huo, alafu haifanyi jitihada za makusudi za kumaliza haraka, maana yake watoto wenu kuna siku watakufa kwenye mitaro. Ukiangalia hili eneo, nyumba, makazi ya watu na maisha ya watu, kuna umasikini ambao huelezeki. Nimekutana na mama mmoja pale, alikuwa peke yake tu. Wakati wenzake wananishangilia, anauza miogo. Akasema hapa CCM damu damu. Nikamwangalia nikasema huyu mapepo yake anatakiwa atolewe, sio kwa maombi, kwa nyundo. Toka toka toka. Unapita hapa Matejeo katikati, unakuta nyumba ya udongo ina bendera ya CCM. Chumba viwili inalala familia ya watu watatu. Mama anapikia nje chakula, choo kiko nje, mnasubiriana kuoga. Nani kaloga nchi?
Na wote hapa, wote hapa, wote nikiwemo mimi, hiki kiatu nilinunua mtumba. Tunavaa mpaka chupi za mtumba na tunajitia moyo, hizi chupi ni original. Hakunaga original chupi iliyovaliwa na mwenzako, ni umaskini. Umaskini ndio original. Yaani wewe chupi nimevaa mimi, unavaa wewe wasema original. Hizi haka. Ndio maana nchi zilizoendelea ukishikwa unaingiza mtumba kutoka nje ni kesi, kwa sababu ni ziaka. Vijana wote nchi nzima wote wamekuwa madereva bodaboda. Hawa vijana hawa hawataki kufanya hii kazi, hawana pa kwenda. Serikali imeshindwa kubuni mikakati na mbinu za kiuchumi za vijana kuajiriwa. Wanakufa kila siku maelfu, wanavunjika barabarani. Muhimbili ilitoa takwimu mwaka jana, vijana 22,000 kila mwaka, kila siku wanakufa wa vijana. Mimi siku nimetoka Canada, wamenipokea airport bodaboda kama 4,000. Roho iliniuma mimi, roho iliniuma. Sio fahari kuona vijana wanaongezeka kuwa bodaboda, ni fahari kuona watu wanatoka kwenye bodaboda wanaenda kwenye maisha mengine yenye utukufu wa hadhi ya juu. Vijana wote anakaa kwenye pikipiki asubuhi mpaka jioni. Sasa hivi hawawezi kuona madhara kwa sababu bado ni vijana. Hawa wakifika miaka 50 wataanza kuumwa magonjwa ya uti wa mgongo. Kutibiwa mgongo ni kati ya matibabu ya gharama kuliko matibabu yoyote duniani, kwa sababu kila mara amekaa hivi, hajui kama anaumiza spinal cord, wanaumiza nyonga. Anaondoka saa 11 alfajiri ama saa 10, anamwacha mtoto amelala. Mke wake ni mama ntilie, anauza ama soksi za mtumba, wanaacha watoto wenyewe. Tunabaki tunalalamika, tunasema watoto wa siku hizi hawana adabu. Hawana adabu kwa sababu wazazi wa siku hizi tumekabwa na umaskini, hatuna muda wa kukaa na watoto na kuwalea. Hali mbaya. Na nyie wapiganaji wangu, mimi nilikuja nikasema hiyo kazi ni kazi mbaya, ni umaskini, mkadanganywa. Neno hilo nitalirudia kila siku, hiyo sio kazi. Kama ni kazi, Samia amweke mtoto wake hapo. Wanaumia. Ukienda njia ya Sokoni mjini hapa, kila kijana amekuwa dereva bajaji. Wanapata shilingi 10,000, 12,000 kwa siku. Kula walinyama kwa siku ni 20,000. Mchele kilo 3,500, nyama 10,000, viungo 2,000, mkaa 2,000. Ni nani anaweza kulisha watoto wake wali nyama kwa wiki mara mbili? Ndio maana ikitokea misiba ya matajiri tunauana kwenye buffet. Uongo? Kwani mimi bora sisomi ramani? Sisomi ramani? Hata mtu akiwa anaombea chakula anasema inatosha sasa, na hii imetosha. Mbona naomba hivyo sana, inatosha. Tulienda kwenye msiba Mabatini Mwanza wa mzee Masinde. Alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Tuko tuna mimi na Mheshimiwa Mnyika. Kuna buffet ya viongozi, buffet ya wageni na buffet ya wenyeji. Tukaona mama anaita watoto wake. Kufika kwenye ile buffet akachukua kanga, akaweka chakula kwenye kanga. Red Brigade wakamshika. Akasema, baba nisamee, nachukulia watoto wangu wengine walioko shule, sina hela ya kula leo. Haya ndo maisha tunaishi. Na mnafikiri maisha haya sababu yake ni Mungu? Sio Mungu, sababu yake ni wahuni wa Chama cha Mapinduzi wameshindwa kuwa na mipango bora ya kuongoza watu. Israeli ni jangwa, hawana mvua. Dubai ni jangwa, hawana mvua. Dubai ambako ni jangwa, hawana Mbuga ya wanyama, hawana chochote, wanapokea wageni milioni 20 kila mwaka. Hapa tuna kila kitu, tuna beach, tuna ardhi, tuna kila kitu, tumeshindwa hata kufanya biashara ya utalii. Nchi ina dhahabu, ina almasi, ina gesi, ina bahari, ina kahawa, ina korosho, ina mbuga za wanyama, ina pamba, ina alizeti, ina mawese, ina matunda, ina chai, ila ina wapumbavu wako madarakani. Alafu tumekuwa masikini mpaka mnaamini umaskini ni uumbaji.